Na angeniita aniulize jina, hiyo ingekuwa afadhali. Sasa akaniuliza hivyo, nikamuuliza, "Wewe ni nani kwani?" Akaniambia, "Usijali, mimi ni rafiki."
Rafiki ya nani?
Sasa ndo hiyo maswali zikakuja. Yeye ni rafiki, sijawahi kumuona. Ndio mara yangu ya kwanza namuona. Akaniambia, "Usijali." Hiyo nyanya alikuwa ametupeleka shuleni. Alikuwa ameinvest. Sikuwahi jua alikuwa anafanya kazi gani, sijawahi jua. Sijawahi muona akienda kazi. Kila siku, yani tukitokea nini, tukienda shule turudi, tulikuwa tunampata tu amekaa hapo. Na hakuna kikubwa anafanya. Wakati mwingine anaangalia TV, wakati mwingine anasikiza redio. Hakuna kitu kubwa nishaifika hapo nikampata anafanya. Sasa nikaenda polepole tu, ni kama mwenye anajaribu kuiba siri, yaani mwenye anaenda kuchungulia. Nikaenda tu nikatoa viatu polepole tu, kufika hapo kwa sitting. Hiyo nyanya alikuwa, nyumba yake iko hapa, alafu kule pale mwisho kwa kona, ile mlango alisema mtu asiingie. Sasa kuchungulia hapo chini, hapo kwa mlango hapo chini, si kila mtu akarudi kulala sasa, wenye alikuwa amelala. After kitu hivi dakika kama 30 hivi, 30 minutes hivi, nikaanza kusikia ile sauti tena inaitana, "William."
Kai.
Alafu tena ikawa sasa kuna thunder, thunder yenye nasikia hakuna mtu mwenye anaisikia.
Hii thunder kama ya wakati wa mvua?
Eh. Na huko nje hakunyeshi.
Hello, sasa.
Poa.
Uko fiti?
Eh, niko poa.
Hadi mi naona uko poa. Mi naitwa Mercy. Huwa naweza sikiza stori za wasee 'cause I believe kwa society tuna go through so much and through telling your story inaweza educate someone, including me, 'cause life yenyewe is a lesson na kila mtu ana learn. So kabla tuendelee, ningeomba ujitambulishe, utuambie unaitwa nani?
Okay, mi naitwa William Kamau. Na nimetokea tu na hapa tu around.
Okay. Maisha yako inaanzia wapi? Ulizaliwa tu huku ama how was it growing up?
Okay, mi kwenye nilizaliwa, si kwenye sahii niko. Nakumbuka mwaka wa 2016. Hiyo ndio wakati wenye nilikuwa nakaa na mamangu mzazi. Na hiyo wakati tulikuwa tunakaa na maisha mazuri, maisha tu ya kawaida. Lakini vile tulikuwa tunaishi hivyo, mi nilikuwa nafurahia juu bado nilikuwa naenda shule. Kipindi hiyo time nilikuwa na 13 years.
Okay.
Lakini mambo ilibadilika wakati suddenly mamangu from nowhere, sijui alipass out tu. Asubuhi nikapata hayuko tena.
Uhui.
Hapo ndio maisha yangu ilibadilika. Na before akufe, kuna mahali alikuwa anafanya kazi, lakini sikujua ni wapi. Aliniambia alikuwa anafanya kwa kazi ya nyumba, alikuwa anaenda na anarudi jioni.
Okay.
Sasa yeye alikuwa anatoka hivyo, mi natoka na mi naenda shule. Sasa jioni, hiyo usiku ndio tulilala hivyo, asubuhi nikaamka nikamkosa. Una imagine nilikuwa na uchungu sana. Hata shule ikabidi sasa nimeacha kuenda. Maisha ilibadilika hapo, nikashindwa hata nitaanza wapi. Juu sina baba, sijui nitaanza wapi. Mi nilijijua tu kama nalelewa na mamangu peke yake. Baba sijui, sijui babangu yuko wapi. Hata wa leo vile tunaongea saa hii sijui ako wapi.
Na ulikuwa the only child?
Mimi ni mimi nilikuwa tu peke yangu. Sijai kuwa na brother ama sister. Sasa si ndio hiyo sasa nimeamka asubuhi nimepata mama hayuko. Sasa kitu nilifanya, ilibidi niende niambie watu kwa plot, angalau nione kama nitasaidika, juu nikiwa na miaka 3 obvious sikuwa na akili kubwa ya kufikiria kama mtu mzima. Wakati niliambia huyo landlord wetu, yeye akaita, akapiga simu, mamangu akakujiwa akapelekwa mochari. Sasa wakati niliulizwa kulienda aje, nilishindwa hata nitawaambia nini cause hakuna hata idea nilikuwa nayo vile kulienda. Tulilala tu kawaida, ila kuamka ndo ikawa tena mamangu hayupo. Sasa mimi nilishangaa, sasa nitaanza wapi? Hapo ndo ilinipelekea nikaanza kuishi maisha ni kama nikawa ni mimi ni chokora sasa. Nikawa nafanya kazi ngumu. Nilikuwa naenda natafuta kuni. Napelekea mama wanapikanga chipo na bajia.
Eh, wanatumianga kuni.
Nilikuwa nawapelekea, napewa tu chipo kidogo nakula. Juu mimi ni mtoto, kipindi kama hiyo sikuweza hata kuwa naweza fanya kazi. Singesema eti wacha nianze kazi. Nilikuwa na time jioni naenda kwa hizi mijengo, naenda nasanya kuni hizo mambao mbao, hizo mbao naziweka. Asubuhi kesho yake ndio naenda nazipeleka kwa huyo mama. Ananipatia 50 bob, ananipatia 100, nasukuma siku hivyo. Ikawa hivyo, hiyo ndo ikawa ni maisha hiyo 2016. Niliachia hapo, hiyo kipindi nilikuwa class 6. Nikashangaa hata nitasema aje maisha yangu baadaye. Siku moja nikitembea tu huko nikitafuta kuni zangu kawaida, nikasimamishwa na nyanya fulani hivi.
Shosho.
Eh, shosho fulani hivi alikuwa amevaa nguo hivi ya black. Alafu alionekana tu mwenye ako na nguvu kidogo bado. Lakini ukimwangalia kwa uso alikuwa na uzee kidogo. Yaani alikuwa na uzee wa nyanya. Akaniita kwa jina yangu William. Nikamshangaa, huyu amenijua aje? Mimi simjui Na sijawahi hata kumuona, hata sina idea yote naweza kuwa nimemuona wapi.
Na humjui.
Kaniita, "William, habari yako, umepotea aje? Yaani unaendelea aje?" Nikamshangaa kwanza juu sasa nashindwa nitajibu nani mwenye sijawahi ona. Na angeniita aniulize jina, hiyo ingekuwa afadhali. Sasa akaniuliza hivyo, nikamuuliza, "Wewe ni nani kwani?" Akaniambia, "Usijali, mimi ni rafiki."
Rafiki ya nani?
Sasa ndo hiyo maswali zikakuja. Yeye ni rafiki, sijawahi kumuona. Ndio mara yangu ya kwanza namuona. Akaniambia, "Usijali, najua mama yako alikuacha, lakini naweza nikakusaidia." Kwanza hapo ndio nilishangaa kabisa. Vile alisema eti anajua mama yangu hayupo. Alijulia wapi? Na kwa kweli mi sina idea, sijawahi kumuona kwa maisha yangu. Juu mimi najua hata sijawahi kumuona nyanyangu mzazi. Yaani nyanyangu mamake, yaani mamake mamangu sijawahi kumuona. Yaani sina mtu yote wa familia mwenye naweza sema ndio ule mtu wetu. Kitu iko kuhusu huyu nyanya, hakuwa mtu wa familia hata kidogo. Lakini baadaye alinichukua nikaenda huko kwake. Kumbe yeye kulikuwa na kijana mwingine tu. Alikuwa na kijana mwingine hapo, huyo kijana bado alikuwa anaenda shule. Sasa huyo kijana ndio akanitambulisha kwa huyo kijana alikuwa anaitwa Tony. Akaniambia huyu anaitwa Tony na yeye anaenda shule bado. Na ningetaka hata wewe urudi shule. Najua haikuwa kupenda kwako kuacha shule. Nikamwambia ningefurahi sana nikienda shule.
Kwa sababu nilikuwa na ndoto nyingi sana. Na nilikuwa na dream ya kuwa mtu mkubwa. Sasa ndo huyo mimi ndo huyo akanipeleka kwa nini kwa maduka kwenda kutafuta manguo, yani manguo za shule. Hapo ndio sasa nikaenda nikapimwa uniform juu kula kwenye nilikuwa nakaa, nilikaa huko, then baadaye vitu juu mamangu hakuwa amelipa rent wakati ule, na nilikaa hapo hiyo wakati nilikuwa naenda kusanya makuni huko kwa mjengo na kutafuta maisha. Ilifika mahali nikafukuzwa hapo na huyo mwenye hiyo nyumba na zile vitu zikachukuliwa zote. Sasa sikuwa na kitu yote yenye ningesema kama uniform niseme eti nitaenda nayo. Ndio maana huyo alisema nibaie nguo nyingine ndio niende shule. Sasa ndio tukapima nguo, mimi nikafungiwa vizuri, nikabaiwa vitabu na ndio huyo tukaenda nyumbani. Sasa mimi kuna swali moja nilijiuliza, mbona huyu akaamua kunisaidia wakati hata sijamuuliza hata swali moja, yeye ni nani? Nikaamua sasa niende, tukienda nyumbani nikaamua nitaenda kumuuliza maswali.
Yeye ni nani?
Eh, nijue angalau yeye ni nani na mbona akaamua kunisaidia. Wakati tulifika kwa nyumba, yeye alinieleza hivi, yeye ni mtu ako tayari kunisaidia. Lakini namuuliza bado, wewe unanijua aje na ukaniita hata kwa jina, unaniita kwa jina yet sikujui, mi sijawahi kuona.
Ndio utake
Nikajaribu kumuuliza kama yeye ni wa familia yetu ama ushainiona kama unanijua, lakini akakana kwa kila kitu, ila nikajua tu siku moja nitajua ukweli. Ndawa sisi tukasoma, wakati tunaenda kugraduate class 8, yani kufanya mtihani wa class 8, huyu mama alikuwa na huyu nyanya alikuwa na wasiwasi sana na akawa anashangaa aongei na mtu, na nikamuuliza siku moja, mama, huyu mtoto ako wapi?
Huyo mwenye ulipata huko.
Eh, huyu Tony sasa mwenye nilipata huko. Sasa yeye akaniambia huyu mama yake alipass. Nikawa najishangaa tena, mama yake kulienda aje mama yake akakufa? Na huyu ndio sasa akaniambia sasa ukweli. Akaniambia mama yako alikuwa ananifanyia kazi kabla akufe. Alikuwa ananifanyia huku kazi na we labda hajai kuleta huku, lakini alikuwa ananiambia kukuhusu. Eh, ndio sasa nikaanza kushikanisha, huyu ndio alikuwa amemwajiri mama yangu wakati alikuwa anafanya kazi ya nyumba na anarudi jioni. Sasa ndio hiyo sasa nikaona sitauliza maswali maswali kabisa juu nimeona si mtu mbaya, kama alikuwa anampea mama yangu kazi
Hautashindania maswali.
na tena Ananisaidia, sitashindanilia. Haya, akanionyesha mahali penye nitakuwa hata nalala ndio at least nisikue nikaona nione, yani nisikue ule mtu mwenye anakaa wasiwasi. Sasa ndio wakati sasa tumegraduate class 8. Akaniambia kutoka uingia kwa hii nyumba kuna vitu sijawahi kuambia ufanye, lakini ningekuomba tu, kuna mlango haufai kuingia huko ndani na usiwahi hata ukaambiwa na nani uingie, usiwahi jaribu kuingia huko ndani kwa sababu kuna vitu za siri zimewekwa huko na singetaka mtu yoyote azione ama atokee kuwa amezichukua. Ah, mimi nikasema tu ni maagizo ya kawaida, nikasema sawa.
Kila Mtu na privacy yake.
Eh, kila mtu ni kama mtu akiwa na nyumba yake, utatamani mwambie mtu usiguze ile nguo, usishike ile box iko na nguo zangu, kitu kama hiyo. Sasa nikasema hii nyumba ya mtu, hii si yangu.
Na ingekuwa yangu, ingekuwa afadhali, ningefikiria vingine. Sema tu sawa. Sasa tulimaliza hiyo wakati walifanya class 8, nilipata 348 marks.
We?
Na huyo kijana alipata 350. Yaani tulikuwa tu ni wale wenye wanasoma tu kawaida tu. Juu huyo nyanya alikuwa ametupeleka shuleni. Alikuwa ameinvest. Sikuwahi jua alikuwa anafanya kazi gani, sijawahi jua. Sijawahi muona akienda kazi. Kila siku, yaani tukitokea nini, tukienda shule turudi, tulikuwa tunampata tu amekaa hapo. Na hakuna kikubwa anafanya. Wakati mwingine anaangalia TV, wakati mwingine anasikiza redio. Hakuna kitu kubwa nishaifika hapo nikampata anafanya. Sasa ndo huyu, sisi ndo hao tunaingia kwa nyumba. Nikaamua acha leo pia niongee na yeye. Nimempata amekaa hapo. Nikaanza kumuuliza, "Umeamua aje na hii maisha? Juu sasa umeamua tusaidie, si tutakulipa aje? Alafu tena niko na swali lingine bado. Watu wako ni kina nani wenye hawajui penye wewe penye uko? Hakuna mtu nishaona anakutembelea.
Hakuna mtu ushaiona Anakuja.
Tangu nikuje huku sijaona mtu anakutembelea. Angalau anakujulia hali." Kitu aliniambia yeye ako peke yake. Na nikajishangaa sana, mbona mtu ako na miaka kama yake itakuwaje hana familia?
Na anakaa
Yet ni mtu mwenye anatakiwa kuwa na familia na
Anahitaji at least mtu anakaa na yeye.
Eh, alafu tena ilifikia aje akawa kana hayo mali yote, yaani na hakuna kazi anafanya? Kwa kawaida si tunajua lazima ufanye kazi ndio upate pesa kidogo ama upate kitu fulani kenye unataka. Hiyo swali nikawa najiuliza, lakini yeye wakati aliniambia mambo ya ati hana familia ni yeye tu, nikamshangaa bado tena. Sasa usiku tulikuwa tumelala usiku, kitu ilikuwa saa 6 hivi. Mi nilikuwa bado sijalala. Hiyo kipindi tulikuwa sasa form 1. Ndio tulikuwa tumeenda shule sasa. Nikasikia ni kama kuna mtu anaongea. Nikasikia kuna mtu anaongea na huko sitting room. Nikaassume, nikasema labda nyanya hajalala na huenda maybe anaweza kuwa anaomba. Sasa si unaona nikajijazia tu hivyo. Nikaendelea kunini. Kwa hiyo wakati kukakaa kumenyamaza kidogo. Mi nikaendelea kusoma. Ikifika hivi saa 7, nikasikia tena kuna mtu anaongea. Nikajiuliza hiyo ni nini kwani kunaendelea aje? Nikasema acha nitoke niende nione kama ni kulala hajalala ama ni nini. Kwenda kwa sitting hakuna mtu. Na ukitoka kwa sitting, you see tulikuwa kuna bedroom yetu ilikuwa mimi na huyo Tony. Ilikuwa zimepakana hivi. Sasa ulikuwa uingie sitting, alafu ile pande ingine huko nyanya ndo alikuwa anakaa, huyo nyanya alikuwa anakaa huko.
Na alikuwa nyanya mkongwe sana?
Eh, alikuwa ule nyanya mwenye unaona, yani ngozi yake imekunjana kidogo. Ila hakuwa anainama hivyo. Lakini alikuwa na huko kuinama. Sasa nikashangaa hiyo sauti inatoka wapi? Kuangalia huko sitting sioni mtu. Alafu cha kushangaza hata hakujawasha bulb. Nikasema, "Ah, acha nirudi, labda ni vitu zenye nasikia, vitu zenye haziko." Sasa ndio nikasema, acha niendelee niende nisome. Nikaendelea tu kusoma polepole. Nikikaa dakika kama 5 hivi, nikasikia hiyo sauti tena. Nikasema, "Hebu niende nisikie hiyo sauti inatoka wapi." Nikaenda polepole tu, ni kama mwenye anajaribu kuiba siri, yaani mwenye anaenda kuchungulia. Nikaenda tu, nikatoa viatu polepole tu. Kufika hapo kwa sitting, huyo nyanya alikuwa, nyumba yake iko hapa, alafu kule pale mwisho kwa kona, ile mlango alisema mtu asiingie. Sasa kuchungulia hapo chini, hapo kwa mlango hapo chini, Kumewashwa, unaonekana ni kama kuna bulb ya red imewaka ndani. Ah, nikashangaa nani huyo mwenye hajalala na kila mtu amelala. Na ni ile mlango yenye niliambiwa nisiwahi ingia huko.
Ile Mlango uliambiwa usiwahi ingia hapo, hapo ndio kunatoka hiyo light, eh?
Eh. Nikasema wacha niende nichungulie nione ni nini iko huko. Sasa sinajua sasa nyanya amelala, hakuna mtu atajua, na aliniambia nisiwahi ingia huko. Haya, nikaenda tu polepole, nikafungua hiyo mlango pole pole. Hawezi amini kitu nilipata huko.
Eh.
Wakati niliingia hivi, kwanza hiyo mlango ilijifunga yenyewe. Nikajaribu kuifungua lakini haikufunguka. Hapo ndio nilipata picha ya mamangu.
Picha ya mamako.
Picha ya mamangu, na ndio ikaniuliza maswali sana.
Kwa hii room sasa.
Eh, hii room sasa yenye nimeingia.
Ile room hufai kuingia.
Eh, nikapata picha ya mamangu hapo na picha ingine hapo ya mwanamke mwingine sikujua ni nani. Nikashangaa hizi picha zinafanya nini huku? Na kwanza picha ya mama yangu ilifika aje huku? Na hii nyumba tuliambiwa mtu asiwahi ingia. Si nikaendelea kupekua hivi. Mara kuangalia hivi kuna box fulani hivi ilikuwa inakaa ni ya mbao, lakini inaonekana ni kama kuna damu inatoka huku chini. Damu nyeusi hivi. Nikawa nashangaa hizi ni nini? Ama ni ndoto naota ama ni nini? Eh, nikasema hebu nione nini iko hapa ndani. Kufungua hapo nikapata kichwa ya mtu yenye ilikuwa inatoa damu. Kwanza ilinishangaza sana juu sasa nilishindwa nitapiga nduru ama nitafanya nini.
Eh, hizi si vitu ati mtu unaona tu.
Eh, si vitu za kawaida.
ati Hivyo tu.
Juu tena kwanza hadi najichuna hivi nisikie kama ni kulala nimelala ama niko sawa.
Unaota ukiona hizi vitu ama uko sawa?
Eh, kusikia hivyo, kuona vitu kama hizo nikasikia nimeshtuka sana. Hadi nikapata wasiwasi kuwa kwa ile nyumba. Sasa nikatoka polepole. Nikatoka tu polepole na nikafunga ile nyumba, nikarudi kwa ile nyumba yenye nilikuwa nalala. Hapo penye niliingia sikuamka, sikutoka hata. Hata shule sikuenda hiyo siku ingine. Na ule nyanya sijui kama alijua kama niliingia huko ama hakujua. Lakini vitu niliona pale, juu sasa nilikuwa na maswali nyingi sana vile ningeenda kumuuliza. Angeniuliza ulijua aje kama hiyo picha sasa. Hiyo picha niliwacha hapo, hizo picha mbili niziwacha hapo juu. Picha ya mama yangu nilishangaa sana kuiona pale. Na mama yangu kwa kawaida hakuwa mtu wa kupeana picha zake. Mimi ndio wewe sasa niko na wasiwasi. Nashangaa hizi vitu nimeona zote ni vitu za ukweli ama ni mimi nilikuwa naota. Na niliambiwa nisiingie huko kabisa. Na watu wote walikuwa wamelala, hakuna mtu alisikia nikiingia huko. Hiyo nyanya hakujua kama niliingia huko. Na hakuwa hata na idea kama niliingia. Lakini nadhani kitu ilikuwa inafichwa kwa ile nyumba. Hiyo nyumba nadhani ni nyumba ilikuwa ya mashaitani hivi, sijui. Juu kichwa ya mtu, hiyo kichwa ilitoka wapi?
Mahali ana conduct tu kama ni rituals zake hivi.
Eh, ni kama alikuwa anafanya sacrifice zake hapo. Of which mamangu sijui, na ndio nashangaa kulienda aje mamangu akawa tulilala tu na akawa tu amekufa asubuhi yake. Alafu nikikumbuka vizuri alikuwa anasema ule kijana, huyu kijana hana wazazi. Huyu kijana ni yeye tu. Sasa ndio najiuliza hizi vitu naona ni za aina gani? Hiyo siku vile tu nililala hivi, nililala tu kama siku ya kawaida. Juu sasa nimeshangaa sana. Na hiyo siku ingine ndio sikuenda shule. Lakini sasa usiku sasa Usiku sasa, hiyo siku sikuenda shule usiku wake. Nilikuwa nakaa hivi, naenda najaribu hivi kusoma hivi. Nasikia mtu ananiita nje. Huko nje ya nyumba sasa, si ndani.
Na jina yako William.
Eh, nasikia William. Na sauti fulani hivi ya mzee fulani hivi. Sijui sauti ya mzee mzee hivi. William. Nashangaa huyo nani ananiita. Ndio nikasema wacha niende nisikie, niende huko nijue ni nini inaendelea huko na nani ananiita. Nikatoka tu polepole, nikatoka nje. Kutoka nje hakuna mtu naona. Na wakati nimetoka hivyo nje, sauti sasa hainiiti tena. Sasa ndio nashangaa nani wananiita. Nikiwa hapo nje nikasikia tena inaniita ndani.
Ile sauti tu.
Hiyo sauti tena nikasikia inaniita ndani. Sikia William. Nashangaa tena nani ananiita ndani. Eh, ndio nikasema acha nirudi kwa nyumba. Nikarudi kwa ile room yangu, nikasema aje, labda mimi ndio nasikia vitu zenye haziko. Nikasema acha tu niendelee na mimi masomo yangu ya kawaida. Nikakakaa hapo, nikiwa nimekaa tu hapo nikisoma. Kwa mlango hivi nikaona kitu inakaa nyoka.
Kai.
Mara ya kwanza sikudhani ni nyoka. Niliangalia hivi nikaona ah, hii labda ni kamba iko hapa. Juu ilikaa hivi ya white. Nikashangaa sijaiona nyoka ya white. Hii ni kamba, maybe ni kamba. Juu nilikuwa penye nilikuwa nimekaa ilikuwa inakaa kamba kwa umbali. Nikiendelea tu kusoma nikaona inakaribia na kuna ingine imetokea hapo. Sasa hapo ndio ilifika mahali nika scream. Nika scream, sasa ndio kila mtu sasa alikuja hapo. Ndio ni nini ni nini? Naambia nimeona nyoka nyoka nyoka, iko wapi nyoka? Wakati ni walikuja kila mtu, hakuna mtu aliona nyoka yenyewe.
Ni wewe tu.
Na mimi nilikuwa nimeiona na saa hiyo haiko tena. Wakaniuliza shida ni nini? Nimwambia mimi nimeona nyoka hapa ya white. Sasa umeshaiona nyoka ya white kweli? Hakuna nyoka ya white.
Wache
Nikamwambia mimi nimeona nyoka ya white. Kaniambia wewe tulia, labda ni nightmare tu ya kawaida. Hey, si kila mtu akarudi kulala sasa mwenye alikuwa amelala. After kitu hivi dakika kama 30 hivi, 30 minutes hivi. Nikaanza kusikia ile sauti tena inaitana William.
Kai.
Alafu tena ikawa sasa kuna thunder, thunder yenye nasikia hakuna mtu mwenye anaisikia.
Hii thunder kama ya wakati wa mvua.
Eh. Na huko nje hakunyeshi. Ni wakati tu wa kawaida kuna moon, lakini nasikia thunder, nashangaa ni hiyo thunder ni ya nini? Nasikia tena kuna itano William. Nikaogopa sasa kutoka juu nimesikia hizo mathunder juu sasa tena nashangaa nitaenda kuitika nani na sioni mtu. Nikasikia sauti imeitana kwa muda mrefu, nikasema "Ah, wacha niende niangalie, maybe ni mtu ananiita na ako nje." Kwenda kufungua hiyo mlango bado sioni mtu. Nikiwa hapo nje nasikia tena sauti inaniita nje. Inaniita huku ndani sasa. Nikashangaa sana ni nini inaniita ita hivyo. Na tena najua kwa hiyo nyumba hakuna mwanaume. Yaani ni mimi na huyo kijana na huyo nyani peke yake. Yaani hakuna mtu mwingine ako hapo. Nikashindwa kabisa. Hiyo siku nilihangaika sana before nilale. Nilisumbuka sana before ifikie mahali nikalala. Lakini baadaye nilishtukia tu ni kumekuwa asubuhi. Nikawa najishangaa sana. Hata wakati nilienda shule nikajishangaa sana, nashangaa vitu naona ni vitu za ukweli. Nikaenda hata nikaongea na mwalimu wetu, nikajaribu kumwelezea, lakini mwalimu akaniambia ni ndoto tu za kawaida hizo.
Eh, unaona mostly ukiambianga watu hizi vitu za masheito hivyo wanaona ni ndoto.
Sasa nikajaribu kumwelezea, nikamwambia hii kitu ilikuwa real kabisa.
Mwalimu akaniambia hapana, hiyo ni ndoto, hiyo ni ndoto tu ya kawaida, ndoto zinakujianga hivyo mtu wakati maybe kuna kitu imekufanyikia. Nikashangaa mbona kitu kama hiyo hakuna mtu atanielewa. Nikawa hata sasa nasoma tena na wasiwasi shule. Nilikuwa nimekaa hivi kwa darasa ninasoma hivi, naona mtu pale mbele, mwalimu sasa mwenye alikuwa anafunza. Mwalimu anakaa ni kama ana dance dance, anavuta sigara. Nikashangaa, ai, huyu si ni mwalimu wetu?
Mbona anavuta sigara class?
Anavuta sigara kwa class kwa nini? Tena nikikaa hivi kidogo, naona tena mwalimu ndio huyo, yaani anakaa ni kama mwenye amechanganyikiwa. Nikishtukia hivi tena nashtukia naitwa naambiwa, we amka amka, unalala kwa class. Ndio nikashangaa, kwani vitu naona haziko real ama ni mimi ndio naota? Yaani nikawa nimechanganyikiwa hata sijielewi. Nasikia tena ni kama akili yangu inaruka. Juu naona mwalimu anavuta sigara, then kidogo kidogo ndio huyo tena, then nastukia naitwa, naambiwa eti nalala class. Nalala class wakati naona mimi mwenyewe hizo vitu zote zikifanyika. Nikawa sasa mwenye hata sitaki kukaa na watu karibu. Nikitokea nini wakati wa break naenda kukaa peke yangu, nakaa tu mahali tu peke yangu. Sitaki kusoma kabisa, nataka tu nikae tu nijisikize.
Juu huelewi vitu zinakuhappenia.
Na hakuna mtu ananielewa. Ndio sasa nikaamua sasa jioni tukaamua sasa ya, tukatokea sasa tumeambiwa sasa tuende nyumbani. Kufika nyumbani nikaenda nikajaribu kuongea na huyu Tony. Jaribu kumweleza nione kama atanielewa. Nikajaribu kumweleza nikiwa shule, niliona mwalimu anavuta sigara nikiwa class. Wakati alikuwa anafunza. Before niamshwe. Tony akaniambia labda tu ni ulikuwa umelala ukaanza kuota. Lakini nikaona haiwezekani ulale kwa class na uote na huyo mwalimu mwenye anafunza hiyo masaa. So kuna kitu inafanyika yenye mimi sielewi ni nini. Nikajaribu kumweleza lakini mwisho hakunielewa. Sasa ikafikia wakati wa usiku tukapikiwa chakula ndio sisi tukakula. Tukaenda sasa kila mtu anaenda kulala. Na mimi nikienda kwa kulala, siendangi kulala, sikuwa naenda kulala. Nilikuwa naenda nisoma some kidogo kabla nilale. Nikasema leo nitasoma hadi saa 4. Ikifikia saa 4 hivi ni hivyo, nitaacha hapo nilale. Huo wakati wa kusoma nilikuwa naenda naangalia hivi kitabu. Naona tena kitabu haina kitu imeandikwa. Najaribu kuangalia vizuri. Nafungua kitabu yote, textbook. Naona hakuna hata kitu moja imeandikwa. Nashangaa kwani kitabu tena ni kitabu gani hii? Na hii kitabu natumianga kila siku na najua kitabu iko sawa. Nashangaa tena kitabu imeharibika, yaani haina numbers kabisa. Yaani hakuna kitu imeandikwa, ni kitabu tupu. Sasa nikashangaa kwani nini inanifanyikia mimi? Nikiwa nimekaa kaa hivi. Nikaona tena zile nyoka.
Kai.
Moja ikaingia hivi pale kwanza, nikaziangalia vizuri sasa ndio nione kama mimi ndio naota. Ikaingia polepole. Ingine ikakuja yani zikaanza kuingia na sijui kwenye zinatokea. Nikashangaa kwani kunaendelea aje? Na ni nini? Hizi nyoka zinatoka wapi? Nikashtuka sana juu si kawaida, na nikijaribu kueleza watu hawawezi nielewa. Nikasema nitafungua mlango nitoke huku mbio. Nitoke hizi nyoka kabla hazijaniuma. Nikafungua hiyo mlango polepole. Hizo nyoka sasa zimeingia zinaenda, natembea huku chini. Na mimi sitaki kukanyaga chini, nimekanyaga kwa nini? Niko juu ya kitanda. Juu naogopa hizi nyoka zitaniuma.
Nikafungua tu mlango polepole, nikatokea hapo na nikakimbia, nikatoka nje ya nyumba. Kwenda huku nje ya nyumba, nikaanza kushangaa hii nyumba kwani iko na nini? Ni mimi niko na shida ama ni nini? Kwani kunaendelea aje? Nimechanganyikiwa hata sielewi. Nikawa na wasiwasi sana juu wakati wa kulala nasumbuka sana, silali, nashangaa nitaanza wapi. Na kila najaribu kumweleza hakuna mtu ananisikiza, anasema ni vitu za kuota tu, ni ndoto za kawaida.
Hawaelewi.
Hakuna mtu hata kidogo ananielewa. Mimi nikashangaa sasa nitaanza wapi? Ndio nyumba imeingia nyoka, siwezi lala hapo, nyoka zitapanda juu zitaniuma nini. Yaani nikawa na hofu kabisa kukaa kwa ile nyumba. Nikasema hiyo usiku tu nikasema wacha niende. Sasa mimi ndio nimetoka nimesema tu wacha niende. Wakati nimetoka tu hivi sema wacha tu niende, nikiendanga sitarudi kwa hii nyumba. Mimi nikaenda tu hivyo hivyo hivyo. Kidogo kidogo nashtukia naamshwa. Naambiwa we amka, ni wakati wa kuenda shule. Sasa hapo nikachanganyikiwa kabisa tena. Niliona kila kitu ikiwa real. Na kulienda aje nikalala na sikusikia nikilala. Mimi niliona nimeenda kwa nyumba wakati wa kusoma, nikianza kusoma soma nikaona zile nyoka na ndio nikatoka nje. Siku hakuna wakati ilifika nikasema acha nilale. Ama nilisinzia sijui. Nikashangaa sasa nitafanya nini? Nilisinzia kweli, nikaona hapana. Kuna kitu kinafanyika yenye mimi sielewi. Nikaona penye niliweka vitabu. Vitabu tu. Penye tu vitabu zilikuwa hata sikuzichukua ati nikasema acha nisome. Vitabu penye nilikuwa zilikuwa tu before niingie kwa nyumba ziko hapo. Juu mimi niliona nimechukua vitabu nimekaa nazo nikitaka kusoma. Ndio nikapata sioni namba yoyote. Lakini penye vitabu zilikuwa ndipo ziko. Lakini nikitoka kwa nyumba sinajua niliziwacha hapo juu ya kitanda. Ndio nikasema wacha nitoke sasa. Na ndio nikashtukia tena naamshwa naambiwa niamke tuende shule. Nikashtuka sana nashangaa kwani ni nini inaendelea? Hii dunia yangu nafanyikiwa na nini? Hadi ikafika mahali nikasema mimi itabidi sasa nianze kuomba. Juu nikiwa shule
Mambo inaanza kukua ngumu sasa.
Maisha imeanza kubadilika, nimeanza kupata hali ngumu yenye sijui nitajisaidia aje. Ndio hiyo sasa tukaenda shule hiyo siku. Sasa tukienda shule huyu Tony ananiambia, "Oh, leo siku hizi unakaa ni mtu wa tofauti sana, si kama hapo kabla. Ni nini shida imekuwa ndio nini?" Namwambia hata mimi sijui. Ndio akaniuliza ni nini ulifanya yenye unashuku inaweza kuwa imekusababishia hivi. Mimi najua niliingia kwa ile nyumba lakini sikumwambia. Nikamficha kabisa, hakuna kitu nimefanya, sijui ni nini. Mimi nastukia tu mambo tu zinafanyika tu hivyo. Sasa ndio sasa tuko shule. Tukaenda tu tukasoma siku hiyo. Siku ilikuwa tu siku ya kawaida, haikuwa na maneno nyingi. Jioni tena tukarudi. Ndio sasa jioni nikasema leo namwambia Tony niliingia kwa ile nyumba na nimwambie kila kitu nilifanya, ndio nione kama atanielewa. Nikamweleza Tony niliingia kwa ile nyumba na nilipata picha za wanawake wawili, moja ilikuwa ya mamangu, hiyo ingine sikujua ilikuwa ya nani. Na nikamwambia hata ukitaka naweza enda nichukue hizo picha nikuje nikuonyeshe. Niliingia huko ndani ile nyumba yenye tuliambiwa mtu asiwahi ingia.
Ukachukua?
Eh, nikamwambia nitaweza enda nikuchukulie ndio uamini. Mimi sasa nikasema, nikamwambia Tony kaa hapo. Leo tu jioni. Leo tu hii siku ya leo tu nitakuchukulia hizo picha nikuje nikuonyeshe. Usiku sasa, usiku kitu saa 3 hivi. Huyo nyanya alikuwa ameshalala. Mimi nikatoka nikaenda kwa hiyo ile nyumba tena. Nikaenda nikachukua hizo picha. Nikakuja. Wakati sasa niliingia huko, ile kichwa sikuipata hapo.
Aya.
Eh, sikupata hiyo kichwa hapo. Na ile damu haikuwa hapo kabisa, hata hakukai ni kama kulikuwa na damu. So ilikuwa tu ni mahali tu pako safi, mahali tu pa kawaida. Nikashangaa kwani kumeenda aje? Na hapa niliacha kichwa. Nikachukua hizo picha haraka haraka nikatoka. Nikasema wacha niende nionyeshe Tony. Wakati nienda kumuonyesha Tony, nikamuonyesha mama yangu, ndio huyu mama yangu. Mama yangu alikuwa anafanyia huyu shosho kazi. Na mama yangu amekuwa anafanya huku na sijaijua akienda mahali pengine kazi, alikuwa anakuja tu hapa. Na hii picha ingine sijui ni ya nani. Wakati Tony alishika hivi, alilia sana. Akalia, nikashangaa kwani mbona analia. Najaribu kumuuliza ni nini, anaonyesha tu ni kulia analia. Mimi kumwangalia hivi nikamuuliza ni nini? Akaniambia huyu ni mama yangu.
Oi.
Sasa hapo ndio nikashangaa sana, nikaanza kushikanisha. Sisi ni kama tuko na kitu inatufanana wawili. Mama zetu wote walikufa.
Walifanya kazi hapo.
E, walifanya hapo kazi Walikufa hapo.
na wakakufa.
Kwani kulienda aje? Nikamwambia nielezee vile kulienda na mama yake akawa ati amekufa. Akaniambia tu yeye alitokanga tu nini jioni tu kawaida vile si tulifanyika ni kwangu ilifanyikiwa. Tulilala tu kawaida. Asubuhi kuamka tena mama yangu hayupo. Alafu kitu ya kushangaza, huyu nyanya hakuulizia. Na mbona hakuulizia? Hata mimi ndio nikajiuliza mbona hakuulizia wakati aliona huyu mfanyikazi wake hajarudi. Yaani si kawaida tu kama mtu anakufanyia kazi lazima utashangaa mbona leo hajakuja. So utampigia simu umuulize kumeenda aje leo hujakuja. Sasa nikashangaa sana mbona hakuuliza. Kumbe ni kama anajua, alijua hiyo siku hataamkia kazi. Juu hata ukiajiri mtu na umejua huyu mtu anakufanyia kazi kila siku, kutaenda aje akose kukuja na ukose hata kupiga simu, Ukose hata kuulizia kumeenda aje.
Aki.
Sasa ndio huyo Tony akaniambia mama yake alipass tu hivyo, hata akashangaa sana. Lakini after siku 2 hivi ndio huyo nyanya akakuja kumuita, akamleta huku akae na yeye. Mimi nikashangaa sana, nikasikia tena maisha yangu sasa ni kama nimechanganyikiwa tena sasa.
Uelewi sasa kabisa.
Sielewi juu sasa nimeona ni kama huyu mnyanya ni kama ni yeye aliwaua wazazi wetu sasa. Nikamuuliza Tony, sasa tutafanya nini? Ile nyumba tangu niingie huko maisha yangu imekaa ni kama inabadilika. Nakaa vile sijielewi, sielewi kunaendelea aje. Nakaa hivi naona vitu zenye haziko. Mara niko mahali fulani najua niko hapo, nashtukia tena naitwa niko mahali pengine penye si hapo. Yaani maisha yangu inakaa nimechanganyikiwa, ni kama sijielewi kunaendelea aje. Nikashangaa sasa, nikaambia Tony sasa mimi sasa itabidi nitafute njia sasa.
Venye utajua causes za hizi vitu.
Nijue vile at least nitajisaidia juu mimi nimehangaika ya kutosha. Huko kwa hiyo nyumba sina amani hata kidogo, nakaa maisha ingine ngumu sana. Juu licha ya kukua na kila kitu, hakuna amani kwa hiyo nyumba. Nikilala hivi naamka tena naona vitu zenye zingine sijawahi ona, sijawahi fikiria hata kama zinaweza kuwa. Kama vile niliona hiyo kichwa, sijui kichwa ni ya mtu ndio, lakini sijui hata mtu mwenyewe. Yaani sijui kuliwezekanaje kichwa ya mtu ikakuwa kwa nyumba kama hiyo na iko kwa box. Yaani najisikia ni kama nimechanganyikiwa kabisa. Mimi nikasema tu ni sawa tu, lakini nikasema hapa lazima nifanye kitu. Sasa siku moja usiku ndio nilisema acha sasa mimi natoka huko. Hata si kuchukua vitu vingi, nilichukuanga tu nini nguo za kuvaa kidogo Na nikatoka, hata sikubeba uniform ya shule. Nikatoka tu hivyo. Nikaenda kutafuta rafiki yangu mwingine hapo mwenye bado alikuwa anakaa, yeye alikuwa amechukuliwa nyumba na mama yake. Yeye alikuwa anakaa peke yake tu. Sasa nikaenda kwa huyo rafiki yangu, nikaenda kumtafuta. Juu sasa nataka hata at least mtu mwenye atanielewa, si mwenye atanishangaa niambie eti hizo ni ndoto ama ni vitu zisio za kawaida nini. Nataka mtu mwenye angalau atanisaidia niambie hivi ndivyo kuko, unafaa ufanye hivi na hivi, ama unafaa ufanye hivi ndio uone kama utasaidika. Ndio sasa nikapata huyo rafiki yangu alikuwa anaitwa Kennedy. Sasa Kennedy ndio yeye, nikaenda nikaingia huko kwake, nikamwelezea vile kuko kwenye nilikuwa, vile kumeenda. Kwanza akaniambia, wewe usijali juu hapa sikai na mtu, ni mimi tu naishi hapa. Kwa tunaweza kaa kaa na wewe hapa kwanza. Sasa hiyo usiku nilikuwa nimelala, ndio nani Tony nikasikia asubuhi ananiita. Nilikuwa nimelala, mi sikujua. Ndio akaniuliza nasikia ananiita, nashangaa ni nini, mbona ananiita? Nikashtukia kumbe Tony ananiita, mi nafanya vitu zenye haziko, mara najiongelesha na nimelala. Naongea ni kama Eh,
Tony ama Kennedy? Kennedy.
Eh, yani huyo Kennedy. Nachanganyikiwa kidogo. Nikashangaa kwani Kennedy ananiambia nini? Ndio nikaona ni kama kuna vitu nilikuwa naota zenye si za kawaida. Akaniambia usiku ulikuwa unaitana, mara unasema hapana, usiingie hapo. Yaani nilikuwa najaribu kusema vitu zingine za kushangaza. Mara unasema hapana, si wewe. Mimi sikuwa naelewa ni nini shida. Ndio nikajaribu kukuitaita nione kama utaamka. Akaniambia wewe usijali, inaweza kuwa tu ni ndoto tu ya kawaida. Ama akaanza kuniuliza huenda hata ni zile vitu zenye zilikuwa zinafanyika huko zinakufuata. Tukakaa hivi na Kennedy akanielezea vile naweza saidika. Ndio akaniambia kuna kanisa huwa anaenda. Anaweza nipeleka huko aone kama nitaombewa nikuwe afadhali. Hiyo siku ilikuwa on Wednesday. Sasa ilikuwa tungoje hadi Sunday ifike. Wakati huo sasa siendi tena shule. Nilikuwa nabaki kwa nyumba, Kennedy akienda anarudi jioni ananipata hapo. Anaenda jioni anakuja ananipata hapo. Na nikamwambia usiwahi ambia mtu kama unanijua ama tunapatana ama tunakaa na wewe. Wewe unyamaze tu ikae ni kama hata hatujawahi onana tena. Hiyo Sunday kufika tulienda kwa kanisa. Hiyo kanisa tu ilikuwa tu kanisa tu ya kawaida. Watu walikuwa wanaimba na kusifu kawaida. Lakini wakati sasa ulifika, Kennedy akaenda akamwelezea pastor kunihusu, ndio pastor akaniita hapo mbele. Pastor kuniangalia hivi akaniambia, wewe una mambo mengi sana yanakufuata na hujui. Akaniambia, unaona vile umesimama hapa, hiyo akili uko nayo hapo sio yako peke yako. Nikashangaa pastor amesema nini? Akaniambia kuna nyanya mwenye nilikuwa nakaa kwake. Sasa ndio nikaona ni kama pastor anamjua. Pastor akaniambia amjui. Nikashangaa amejua aje? Pastor anajua aje? Yaani sikushughulika na kujiuliza ati yeye amejua aje. Lakini pastor akaniambia kuna nyanya ulikuwa kwake na kuna kijana mdogo pia. Zile picha zenye ulichukua kwa ile nyumba, hizo picha zilipelekwa huko kabla wazazi wenu wakufe.
Ah, okay.
Na cha kushangaza ni kuwa wazazi wenu walikufa almost siku zinaenda kufatana. Ni vile wao hamkujua. Ule kijana alichukuliwa mapema mbele yako.
Wewe ulichukuliwa, wewe ulipitia life, yaani ulipitia maisha magumu kidogo, ndio huyu mama akuje kukuita. Na huyu mama, ile nyumba alikuambia usiingie, hiyo ndio nyumba yake ya kufanyia makafara. Sasa hapo nilikuwa namshangaa tu pastor, juu ananiambia kila kitu yenye ananiambia vitu zenye mimi sijawahi tarajia kusikia na sijawahi fikiria. Ambia hiyo nyumba ndio huyo nyanya anafanyia kafara zake, na hiyo nyumba wakati uliingia huko ndio maisha yako ilibadilika vile unaona vitu zenye si za kawaida. Mara unaenda kusoma unaona kitabu haina maneno za kusomwa. Unaona kitabu iko blank tu. Hizo majibu zote ziko kwa ile nyumba.
Ukapata sasa kitu inakuwa imekufanyikia.
Nikasema angalau nimepata mtu mwenye ananielewa na vitu naona si ni vitu za kawaida. Yaani si ndoto zenye watu wanasema. Nikaambia pastor, sasa mimi sijui nitaanza wapi. Naomba tu unisaidie tu vile unaweza. Pastor akaniambia
Juu huna mzazi sasa.
Sasa pastor akaniambia si wewe tu peke yako, hata ule kijana mwenye uliacha huko, hata yako kwa shida, Anafaa atoke huko.
Anafaa atoke huko.
Zile vitu mnaona pale sio vitu za kawaida, ni vitu tu ziko tu, lakini sio vitu za kawaida. Yule nyanya anaishi bado juu ya kafara zenye anafanya,
Yeah. Na lazima mstopishe.
Na lazima tu make sure ameacha hizo vitu. Sasa mimi nilisema nitashirikiana tu na pastor, kitu yoyote ataniambia nifanye, mimi ndio nitafanya. Sasa ndio ilifika mahali akaniambia aje, leo tunaenda huko Tunaenda kwa huyo shosho.
Kwa shushu.
Nikasema ni sawa, tutaenda na nitampeleka juu hata yeye ajui ni wapi. Lakini nilisikia anasema ati huyo shosho na anajua kila kitu yenye imefanyika kwa ile nyumba kwa kuniangalia tu. Nikasema labda hiyo ni nguvu ya Mungu, labda imefanyika ndio yeye ananiona. Yaani anaona kila kitu yenye iko ndani yangu yenye imefanyika. Ndio maana mimi sina wasiwasi na hilo. Sasa ndio hiyo wakati nikaamua sasa tunaenda kumpeleka huko baada ya church imeisha. Wakati huo nyanya alimuona hivi, nyanya alianza kupiga nduru.
Uwe.
Anapiga nduru, anapiga nduru na anakaa ni kama mtu anachomeka, yani anachomeka lakini hakuna kitu kinamchoma. Sasa wakati tulifika huko, nyanya anapiga nduru, akapiga nduru sana. Nduru ingine yenye haikutarajika ikuwe ya mtu kama huyo akupiga nduru hivyo. Yaani ilishangaza sana na sikutarajia eti kitu kama hii itafanyika. Nikamwangalia, nikaona vile anakaa anakuwa na uchungu sana. Mi sikuelewa, lakini kikweli ilikuwa ni nguvu ya Mungu. Huyo kijana wakati tulimuita, huyo kijana mwenye tulikuwa tunakaa na yeye huko, hiyo ndo wakati tulikaa kaa hapo, pastor akatuambia ameenda huko ndani kuomba. Akatuambia si tukae huko nje. Akaenda huko ndani anamwaga mwaga anointing kila mahali, akamwaga kila mahali kwa hiyo nyumba, akaacha ile nyumba moja ile ya nini, ile yenye hatukuwa tunafaa kuingia. Ndo akakuja akaniambia hiyo nyumba imebaki, hiyo ndo nyumba yenye iko na hiyo ndo hiyo nyumba ikishatoka, hizo vitu zenye umekuwa unaona na vitu zenye unafikiria ndizo zitaisha zote. Sasa kitu iko, wacha nikuonyeshe vile nguvu ya Mungu inafanya. Sisi tulikaa hapo nje. Pasta alitoka hapo akainama hapo chini akaanza kuomba. Pasta aliomba for almost one hour. Akiomba wakati ule nyanya anakaa anapiga nduru, anafanya vitu zingine za kushtua sana. Anafanya ni kama mtu amekaa amegeuka akona uenda wazimu hivi. Mi nikaona huyu mambo yake imeharibika sasa. Sasa ndio tukikaa hivi kidogo nyumba ikaanza kutoa moshi.
Nyumba ya ushushu.
Eh, hii nyumba ya ushushu sasa ikaanza kutoa moshi. Nikashangaa kwani nani amewasha moto huko ndani. Lakini Baadaye ndo nilikuja kujua maombi yenye pastor anaomba hapa inateketeza ile nyumba ya yenye ilikuwa imebaki, ile nyumba ya mwisho.
Na Mapepo zake.
Hiyo nyumba yenye nilienda huko nikaona hiyo kichwa ilikuwa hapo. Hiyo nyumba ndo inateketea. Iliteketea hiyo nyumba yote, na amini usiamini, after hiyo nyumba iliteketea, yule shosho alikufa hapo.
Ui.
Alikufa hapo, hata nikashangaa. Yaani hiyo kitu bado inanishangazanga hadi wa leo.
Nguvu za Mungu.
Yaani nyumba ilichomeka.
The wages of sin is death, by the way.
Eh, sasa yaani nilishangaa kwanza, kitu ilinishangaza na ilifanya niamini kuna Mungu ni wakati pastor aliomba nyumba ikateketea na tuko na yeye hapo. Hakuenda kuiteketeza tu kwa maneno, kwa nini, kwa moto. Aliomba nyumba ikateketea yenyewe. Hii life imekuwa ni ya kushangaza sana na nimekuwa naona vitu za kushangaza, lakini hizo niliona vitu niliona wakati nilikuwa mdogo zikanishangaza sana.
Wow. At least hiyo life imekufunza na ika strengthen faith yako.
Eh, at least,
Ukabaki uko rooted kwa kanisa.
Eh.
So bado mnakaanga na kwa pastor ama na utoni?
Sasa unajua pastor alituambia hivi, mimi na yule kijana rafiki yangu huyo nani Tony, ndio tulienda tukakaa, akatuambia tutakuwa tunakaa na Kennedy na kitu yote tukihitaji atakuwa anatupatia. So tumekaa huko hadi sasa ndio nikaamua sasa wakati tumekuwa wakubwa, kila mtu sasa akabaki sasa ameondoka aanze life. Eh.
So wewe ufanya nini?
Mimi saa hii mimi huwa na install two tiles. Hizo ndio kazi huwa nafanya kwa sasa.
Wow. Hiyo nayo ni testimony, everything you've been through. Wacha nikwambie ni nguvu za Mungu. Bure kama huku jiambia utoke kwa ile nyumba, ungekuwa bado kwa ule mama unahangaika.
Ningekuwa napitia ile maisha tu bado.
Pengine hata wewe ungekuwa unaabudu hizo vitu anaabudu. Maana hizo siku unasikia hizo communication, there must have been something alikuwa anafanya.
Hata huenda si tungeenda hapo kuwa tunakufa baadaye.
Kwa hiyo situation yote ulijifunza nini?
Mimi nimejifunza, kitu ya kwanza nimejifunza, maombi iko na nguvu sana. Hiyo ndio kitu ya maana nimejifunza. Kitu ingine nimejifunza, hizi mambo tunasikia za mambo za ushetani shetani, hizo vitu ziko, si vitu za kufake. Na mimi nimezipitia hivi na nimeona vitu hivi na macho za kushangaza sana. Mi ningeambia mtu yoyote mwenye ukiona hizo vitu zinakufanyikia, jaribu kutafuta usaidizi mapema, juu haujui siku yako ya kesho itakuwa aje. Watu wanapitia na si rahisi. Watu wengi ni ngumu sana kukueleza kitu wanapitia ndani. Lakini mimi nilisaidika after, si kunyamaza. Nilisema wacha nitafute njia ya kusaidika na mwishowe nimesaidika. Sasa niko sawa.
Sawa sawa, shukran kwa kuongea. At least unaweza kueducate mtu mahali. That's the way to go. Sijui kama uko na kitu ingine ya kumalizia.
Mimi niko sawa tu, nashukuru kwa yote, kwa ushirikiano wako.
Vijana wamwamini Mungu.
Eh, vijana waende kanisa, tuamini Mungu.
Bas. Sawa sawa, thanks so much na ubarikiwe. Mungu azidi kukufungulia milango.
Amen. Amen.
Haya, haya.